Diamond Platnumz amemwandikia ujumbe mrefu sana GERSON MSIGWA ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, ikiwa tu ni sehemu ya kuonyesha kwamba anamkubali kwa namna ya utendaji wake wa kazi na vile ambavyo amekuwa akiwahudumia watu bila kuwabagua. Sasa ameandika kwamba kwa kipekee sana naomba leo niseme machache haya. Naamini si wengi wamebahatika kukufahamu sana, ila wewe bro una roho ya kipekee sana. Licha ya majukumu yako ya ukurugenzi wa mawasiliano, ila toka nikufahamu siku zote umekuwa kiungo mzuri sana wa kusimamia mahusiano kati ya serikali na wananchi. Haubagui mkubwa wala mdogo, mwenye hadhi au asiye na hadhi. Mara zote panapo na jambo umekuwa ukihakikisha wote wanapata huduma sawa inapohitajika. Hauna majivuno, hauringi, hata iwe usiku saa 9, mara zote umekuwa ukiwapa wote huduma inapohitajika. Wengi wakipata nafasi wanajifanya miungu watu, kutudharau na kutunyanyasa, lakini toka nibahatike kukufahamu sijawahi kuona ukibadilika kitabia, na naamini sio mimi tu, ila umekuwa mtu wa watu kwa wote. Na ndio maana licha ya teuzi nyingi zimefanyika, ila teuzi yako imeandikwa na vyombo vingi na imepostiwa na watu wengi sana kwa sababu ya uzuri wa roho yako. Nimeona nikupe sifa zako ukiwa hai na nikiwa hai, na kutakia kila laheri katika majukumu yako mapya ya kumsaidia mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu katika ukurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Hii ni posti ambayo watu wengi of course wamekuja kumuunga mkono Diamond kwa hiki ambacho amekiandika. Masanja Mkandamizaji ameandika, uko sawa mwana, jamaa na roho fulani hivi amazing, Mungu ambariki sana. Martin Kadinda ameandika, he's a star, pure soul. MC Pilipili ameandika, uko sahihi. Mkubwa Fella ameandika, umemaliza mwanangu Msigwa, mtu Msigwa, Msigwa binadamu. Na watu wengine mashabiki pia nao wamekuja kusupport hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Ni watu wengi sana wamempongeza kiukweli. Nakumbuka hata ile siku ambapo amepost hizi kwenye akaunti yake ya Instagram, kulikuwa kuna comments nyingi sana za watu wa kawaida na mastaa pia wakimpa pongezi. So hii inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anakubalika na amekuwa akiwahudumia Watanzania wengi kwa upendo bila kuwabagua. Na ndio hicho kitu ambacho nadhani pengine kimemfanya sasa hivi awe na hazina kubwa ya watu ambao wanamsupport baada tu ya kuweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Tuseme tu kila laheri kwa GERSON MSIGWA kwa majukumu haya mapya ambayo amepewa kama mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Una mtazamo gani ama una nini cha kusema? Pengine na wewe ni miongoni mwa watu ambao mmepita katika mikono ya GERSON MSIGWA kwa maana ya kuhudumiwa kwa namna moja ama nyingine. Nitapenda pia nione comment yako hapo chini, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.